Ushauri huo umetolewa na Rais wa Serikali ya Wanafunzi kutoka Chuo cha Taifa SUZA Zanzibar, Sleyum Abdalali, mara baada ya kufanya ziara ya kuwatembelea wanafunzi wa chuo cha Benjamin Mkapa kisiwani hapa, akiambatana na uongozi wake, ikiwa ni miongoni mwa mwendelezo wa ziara za mara kwa mara za kutembelea matawi yote ya Chuo cha Taifa SUZA ambazo wamekuwa wakizifanya. Amesema lengo la kufanya ziara hiyo kisiwani Pemba ni kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanafunzi wa chuo hicho na kuzifikisha sehemu husika ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Mwendelezo wa ziara ambazo tumezifanya kutembelea kampasi tofauti zilizokuwepo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Kama tunavyofahamu, na kwa sasa hivi tuna kampasi 9. Kwa hiyo tunafanya mwendelezo wa kuzitembelea, kuangalia kikubwa yale ambayo tumeahidi utekelezaji wake, lakini kusikiliza changamoto nyingine ambazo kila siku zinaweza zikajitokeza.
Aidha, katika ziara hiyo pia uongozi huo wa serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Taifa SUZA ulifanya zoezi la upandaji wa miti na kuwataka wanafunzi wa chuo cha Benjamin kuitunza na kuifanya miti hiyo ni sehemu ya masomo yao.
Miti inahitaji ushughulikiaji. Tukisema tumeipanda tu halafu tukaiachia, itakuwa ile lengo la kusema kwamba tunaenda kuweka angalau kumbukumbu tumefika itakuwa halifikiwi. Kwa hiyo natoa wito sana kwa, najua tuna majukumu mengine ya masomo, lakini pia vile vile na hiyo ni pati yetu ya masomo.
Kwa upande wake, mlezi wa wanafunzi kutoka chuo cha Benjamin Abdallah Kombo Abdallah amesema kutokana na mazingira ya chuo hicho ni vyema miti hiyo kushughulikiwa kila wakati ili kuepuka kukauka kwa jua.
Upandaji wa miti, ukitizama mazingira yetu kwamba miti tulionayo bado ni miti midogo. Tayari tumepanda miti mingi, kila awamu huwa tunapanda, lakini bado ikifika kipindi tunaiona miti mingine imepungua, mingine imekauka, mingine imekufa kufa tayari. Lakini sasa hii iwe ni endelevu tayari. Tumeanza lakini bado mingine hatujamaliza, tutaendelea kwa wakati mwingine. Kubwa tuitunze.
Akitoa neno la shukrani kwa uongozi huo wa SUZA, miongoni mwa wanafunzi wa chuo cha Benjamin alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni jambo la fahari sana kwetu ambalo kwamba tunajivunia. Katika miaka yangu mitatu niliyowahi kuishi hapa, haijawahi hata siku moja kumuona rais wa SUZASO kuja hapa isipokuwa wewe ni wa mwanzo. Umefanya jambo kubwa, ulituahidi, tulikuona kwenye projekta pale, naamini siku ya kampeni ukatuahidi na umetenda. Hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba Allah amewachagua na amewasifia wale wenye kutekeleza ahadi.
Mbali na kusikiliza changamoto pamoja na zoezi la upandaji wa miti ambalo limefanyika, pia uongozi huo wa SUZA kwa kushirikiana na rais wao umekabidhi vifaa mbalimbali kwa wanafunzi wa chuo hicho, ikiwemo jezi za michezo, vifaa vya usafi, vifaa vya kufundishia na taula za kike, ikiwa lengo ni kupunguza baadhi ya changamoto na kuwafanya wanafunzi kusoma bila usumbufu. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.